Bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi kupopping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na FOA. Tunazungumzia EP ya Diamond Platnumz ni First of All. Bana, watu wengi sana wanajiuliza kwamba why, kwa nini promo zimezidi? Tumeona Zuchu mwenyewe ameweza kupakia picha yake akiwa amevalia t-shirt iko hashtag first of all, akasema first of all I want to wish you all a very happy first of all day, akakimoji cha kopa la njano. Kama tunavyofahamu sasa hivi ni Orange Day. Kwa nini? Kwa sababu ya t-shirt za First of All zina rangi ya orange. Kwa hiyo wanasema kwamba jiji la Dar es Salaam limejawa ama limeng'arishwa na orange color, ikimaanisha t-shirt hizi Diamond ambazo ameweza kuzitoa kwa ajili ya kufanya promo kwa ajili ya extended playlist yake. Bana, Romy Jones pia akaja akasema sijaona kama Diamond Afrika jamani. Je, unakubali kwamba hakuna kama Diamond Platnumz Afrika? What about Burna Boy? Vipi kuhusiana na Wizkid? Ni maswali tu ambayo yameibuka baada ya Romy Jones kaka kutoka upande wa Diamond Platnumz alivyozungumza kuhusiana na hizo t-shirt, lakini extended playlist, njia ambayo ametumia kufanya promo ya extended playlist yake. Lakini nataka niwakumbushe tu, sio Diamond tu amefanya kwa mara ya kwanza. Hata kwa Mbosso alivyoweza kutoa EP yake ilifanyika hivi hivi, walitoa t-shirt na tuliziona zilisambazwa. Hata kwa Rayvanny wakati anazindua Next Level Music alikuwa na t-shirt na zilisambazwa kwenye mikoa tofauti tofauti, wale mafans kindakindaki pia waliweza kushare. Story haijaishia hapo. First of All imefanyiwa promo sana, pia watu wamefurahi kuona Rayvanny kaposti First of All kwenye Insta story yake. Watu wamefurahi sana kwa sababu as we believe ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ukaribu umepungua sana kwa kasi. Upo ule wa kishikaji tu kwa sababu ameshindwa kulipa zile pesa ili aweze kuondoka kwenye lebo ya WCB, lakini ndio hivyo, sio kwamba upo kivile, lakini ameweza kufanya hivyo. Hatimaye naye ameposti First of All hashtag katika Insta story yake, so tunafurahi kwa sababu ameweza kusupport. Ameiposti akaandika inatoka Alhamisi saa 5:58 usiku, yani zitakuwa zimebaki sekunde 2 tuweze kuiona siku ya Ijumaa. Alafu akasema one time for a lion at Diamond Platnumz, akaweka hashtag FOA, yani first of all. Bana, tumeona mambo mengi. Sisi tunakaa mkao wa kula, tunasubiri extended playlist ya Diamond Platnumz, yani first of all, ikiwa inafanyiwa promo na watu wengi zaidi. Lakini kingine ambacho wana wanatamani kujua ni kuhusiana na mapenzi na mambo ambayo yanaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kuanzia zile zawadi alizoletewa kwa ajili ya sikukuu ya wanawake duniani. Unaona, tunatamani tumjue huyu Superman wa Zuchu, lakini kama kawaida tunajua wambea bana, Bongo wamejaa na wanajua kufuatilia sana mambo ya watu, tukianza na Mange Kimambi, lakini pia na page zingine nyingi za udaku, ikiwa Bongo Trending, habari, Karma Story, J Maudaku na story zingine nyingi tu na page zingine ambazo ziko vizuri kwenye masuala ya udaku. Wameweza kutafuta picha za Diamond Platnumz za viatu ambavyo alikuwa amevivaa siku ya wanawake duniani ile tarehe 8, then wakaanza kuunganisha matukio, so wakapata uhalisia kwamba ni nani aliyemletea Zuchu ile zawadi ambayo aliweza kupost kwenye Insta story yake, alafu akamdedicatea na ngoma ya Mac Voice, yani ile hashtag inampenda. So sisi bana, kazi yetu si ni kujumlisha matukio, alafu tutapata majibu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Either wameamua wafanye kuficha au watayaweka wazi, au ndio hivyo tu jamani, ushikaji, urafiki ambao umekolea. Hayo ni maswali ambayo one day tutapata majibu, kwa sababu tunamjua kabisa Diamond Platnumz sio mtu wa kukaa na kitu akae nacho muda mrefu. Siku moja tu atayatapika, kama tunavyojua mapenzi kikozi. Kuna siku atakoa na sisi tutajua tu limetoka kozi gani. Kama ni Zuchu sawa, kama ni mwanadada mwingine sawa, tutajua ukweli. Mimi ni entertainer wako Ania, na karibu, endelea kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia na utana notification ili kuenjoy zaidi. Bye bye.